Mungu awalipeni kila la kheri. Lakini ikiwa shekhe wa mkoa, nina mambo kadhaa kama mawili ya kuambia. La kwanza, janga la corona. Siwezi kupata umma kama huu na mimi ni kiongozi wenu nikose kuambia, nitakuwa sijitambui. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti, na nyote mnasikia, Allabibi yakfihi al-ishara. Hatutaki habari kwamba mpaka utolewe tamko. Watu wa misikitini tuchukue tahadhari, tuweke maji yale ya sanitizer, yani sabuni ile, tunawe na sabuni na maji tiririka. Lakini tukumbuke pia imekubalika na mashehe wako hapa, hakuna haramu kupiga nyungu. Tupige sana kujikinga na janga hili, lazima tufanye hivyo. Wakati huo huo tuzidishe dua, na maelekezo yetu kama baraza ni kunuti kila swala, swala zote tano tufanye kunuti. Haya ni maelekezo na naendelea kufuatilia, naambiwa baadhi ya misikiti hawajafanya. Tufanye kunuti, tufanye dua maalumu. Kina Sheikh Abdul Majid, tusaidieni, nyinyi ndio watu wa tarika, mko karibu kila siku mnamdhakiri Mwenyezi Mungu, na Mungu wetu kishasema ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Tatma'innul qulub tafsiri yake haiwezi kuwa kutulia nyoyo, ina maana mengi. Tatma'innul qulub, makorona yataondoka kwa dhikri. Tatma'innul qulub, matatizo yanaondoka kwa dhikri. Sasa nyinyi ndio mnamdhakiri Mungu, mwambieni Mungu aondoe janga hili. Na nimefurahi leo Sheikh Athmani ulipoleta zawia imekuja hapa ukaziwia dufu. Nimefurahi sana. Masheikh tumefanya kwa heshima. Tunapenda sana dufu, lakini leo tumewaheshimu. Utatusameshe, lakini siku nyingine utukubalie na uvumilie. Tunapiga piga zile. Asante. Leo tumeondoa kabisa kwa heshima yako Sheikh. Tumeunguruma tu hapa. Mswalieni Mtume. Kwa hiyo corona jamani, tuzingatie, hasa kina mama. Watoto wanaenda shule, wakirudi wanawe mikono pale nyumbani. Tujitahidi, Mungu kama atuwezesha watoto wawe na uniform mbili, akirudi anavua ile unaifua haraka haraka, unaianika ili kesho avae nyingine. Almuhimu kila mtu afanye kila njia ya kujilinda ili tujiweke sawa sawa. Jambo la pili, kwa haraka haraka, viongozi wangu wote wa wilaya na kata, maimamu wa misikiti, tumeamua kwenda Shinyanga kujifunza kwa wenzetu wa Mufti Simba. Mmeshaandikiwa barua, mmepigiwa simu na tabia ya udhuru. Tumekuwa kama yule mtu ambaye uwezo ni mdogo wa kuzungumza. Nikisema hivyo mnanielewa. Mtu anaoa mke, afu uwezo wa kuzungumza naye unakuwa mdogo. Sasa kila mke wake kwa baba fulani nina udhuru, baba fulani nina udhuru, leo mimi na tahajudi, leo nimeamua nimalize msahafu mzima usiku. Msahafu mzima. Sasa mashehe, acheni udhuru, twendeni Shinyanga. Tujiorodheshe kwa mratibu, twendeni Shinyanga tukajifunze. Hakuna habari ya Uislamu eti ni dini ya umaskini. Acheni tafsiri mbaya. Oh, adunia sijnul mu'min wal jannatu lilkafiri. Dunia ni gereza kwa Muislamu, alafu ni pepo kwa kafiri. Uongo. Uislamu wote ni hela. Mtume angekuwaje mtume bila kuwa na watu wa hela? Mtume Mungu anamfanyia maandalizi ya kumtuma, anatengeneza utaratibu. Mtu anayetaka kumuoa tajiri Khadija, utaratibu Mungu aliutengeneza wa mtume. Abubakar ni Siddiq rafiki yake na mtume, tajiri. Uthman bin Affan mkwe wa mtume, tajiri. Kina Abdurrahman bin Auf, sikwambii nani, matajiri wamemsaidia mtume. Ni kama vile misho wa mkoa, yani niwe sina mtu anaweza kunipa milioni sasa hivi, nitakuwa sina soshi wa mkoa. Laki tano fa huna bado soshi wa wilaya. Tuje kwa mtume. Shehe wakata huna hata mtu akupa 200,000. Hujatengeneza huo utaratibu. Hauna hiyo soshi wakata. Na nikikujua na kutoa. Uislamu ile swala yenyewe ni hela. Swala haitimii kwa mambo mangapi? Nguo zako unazosalia ziwe safi, mwili uwe safi, mahali unaposaliwa pawe safi. Utapata kwamba safi bila hela? Zaka si ndio hela tupu. Hija.
Hela tupu, mtu Mungu akasema istataa. Twendeni tukajifunze wenzetu wamefanya nini kutumia rasilimali. Ukifanya hesabu, Sheikh Msafiri ametuambia, alituambia kule Sengerema, ukifanya hesabu kwa miaka mitatu minne wamefanya hii kazi na vitu walivyotengeneza watu wale wa Shinyanga inafika zaidi ya bilioni 1 kata moja. Tumekaa maneno tu kugombana, kugombania misikiti, maduka nini. Kila ukisikia ugomvi mahala kuna maduka. Mbona hatusaidii walimu wa madrasa? Mimi nimeanzisha program na walipia walimu bima ya afya. Sijisifu, ndo nawaambieni hivyo. Nimeanzisha uama, mko hapa? Uongo kweli? BAKWATA mkoa inalipa bima za afya na tutaendelea kulipa. Tunafanya haya tuondoke kwenye ile BAKWATA ya zamani, BAKWATA ya kulalamika tu, BAKWATA ya ugomvi, BAKWATA ya kwenda fukuzana fukuzana tu. Leo kafukuzwa huyu, kesho kafukuzwa yule. Mmoja anasema Sheikh Kabeke, wewe sio unayapenda. Siyapendi. Nawaambieni ukweli, siyapendi. Mimi nataka BAKWATA tulivu. Twendeni kwenye maendeleo. Na ukiona mimi mtu tumemwajibisha, fuatilia, tumefuata taratibu zote na ametukwaza. Hatumfukuzi mtu hivi. Sasa hatutaki matatizo, twendeni Shinyanga. Na kwa kweli nawaambieni hapa, viongozi wangu wa BAKWATA kwenye hili la safari hii tutakushana. Imamu wa msikiti una msikiti, twende Shinyanga ukaone watu wa msikiti wamefaulu vipi. Mashehe wa kata naomba msimame mlioko hapa. Mashehe wa kata mlioko hapa. Msamehe kina Sheikh Mziwanda. Unajua niko kwenye maeneo yale ya kutajau. Si ndio niko kwenye mkoa wangu. Nikija najificha nyuma pale kwa mzee wangu, mzee Walidi, huwa nakaa pembeni na nafasi yangu. Asanteni wazee wangu. Twendeni Shinyanga. Na mashehe wa wilaya siwezi kuwasimamisha sababu bahati mbaya yuko mmoja, lakini twendeni Shinyanga. Mashehe wa kata, maimamu wa misikiti. Lakini pia siku ya Jumamosi tukiwa hai na salama, watu wa chama cha ACT wameandaa dua ya kumuombea Maalim Seif Sharif Hamad. Alikuwa ni makamu wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, makamu wa kwanza, lakini mwenyekiti wa hicho chama. Wametuomba BAKWATA tusimamie dua hiyo. Na waomba kina mama na kina baba tujitokeze pale Gandhi Hall saa 10 jioni, na swala ya alasiri tutaswalia pale. Lakini tumie nafasi hii kutoa wito. Huu ni mwezi wa Rajab. Tuanze utaratibu wa miraji misikitini. Kila msikiti lazima usome Qisatul Miraji. Acha habari ya kujifanya fanya wewe unajua sana. Hatuwezi kuacha tarika sisi. Na Mwanza lazima inawiri kitarika. Someni Qisatul Miraji. Mimi naanza kesho baada ya asiri pale BAKWATA mkoa.
Sallu ala Rasulillah.
Kwa hiyo naomba mashehe wote wa kata mpange ratiba ya kusoma Qisatul Miraji misikitini. Na ikifika tarehe 26 ni kukesha misikiti yote. Watu waulizane kuna nini Qisatul Miraji, mtume anakwenda zake mbinguni. Lakini mashehe baadhi tumewaalika tarehe 4. Natoa hizi taarifa, tarehe 4 ya mwezi wa 3 tumealika mashehe baadhi. Tuna jambo tunataka kushughulikia la mambo ya bima. Mambo ya bima tunataka mashehe hawa tuje tujadili, maana kumekuwa na mgogoro kidogo. Baadhi wanasema bima ya afya ni haramu. Sasa tukutane mashehe, baraza la mashehe mkoa linatoa nafasi na mashehe wa mji, tutakutana na mashehe kama 15 20 hivi, tuminyane pale ndani tuzungumze, tutoke na fatwa moja. Sawa ndugu zangu, eh? Basi haya nilikuwa nimeongezea nikiwa kiongozi wenu. Siwezi kuondoka katika hadhara kama hii ambayo imesheheni watu kutoka sehemu mbalimbali nisiwaambieni mambo yanayohusu dini yenu na yanayohusu jamii yenu kwa ujumla. Lakini kubwa zaidi, sisi kama familia ya Mzee Ndaki, narudia tena, tunatoa shukurani za dhati kwenu nyote. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Mungu atengeneze mambo yenu. Kila mmoja wenu kwa kule kuja kwake ataporejea, basi mambo yake yawe yamesulhika. Na ndugu zetu waliotoka mbali, nimemwona hapa katibu wangu mzee Matambo, nimemwona Madaraka, hao wametoka sehemu mbalimbali huko Sengerema, Siu Magu, wote hawa Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Na kwa dua ile aliyosoma Sheikh Mziwanda Ayatul Kursi, na mimi naongeza tusomeni wal asri liilafi na kula a'udhu bil falaqa, kisha tusomeni salatu naria. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Sheikh Msafiri, simama uombe dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma farrij hammal mahmumin wa nafis karbal makrubin waqdi dayna 'anil madinin washfi mardana wa mardal muslimin. Allahumma ashfi mardana wa mardal muslimin warham mautana wa mautal muslimina ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna min afati dunya wa fitnatiha wa balaiha wa nuhsiha innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma kfina sharra alhaqidin wakfina sharra alhasidin wakfina sharra alainin wakfina sharra an-nadhirin wakfina sharra as-sahirin wakfina sharra ash-shayatin wakfina sharra adh-dhalimin wahfazna min sharri khalqika ajma'in. Allahumma ihfazna min sharri khalqika ajma'in waj'alna min fitnati hadhihi ad-dunya salimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.